Mungu anasema kwa Warumi, Warumi 5 mstari wake ni wa 8, lakini Mungu aliudhihirisha upendo wake kwetu kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, tulipokuwa tungali wenye dhambi, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Mungu anasema amedhihirisha upendo wake kwako na kwangu. Tulipokuwa watu wachafu, tulipokuwa watu waovu, tulipokuwa watu ambao hawampendi Mungu, Mungu anasema wakati huo ndo alimtoa Yesu Kristo, na huu ni upendo. Mungu hakungoja ujibadilishe ndio amtoe Yesu. Maandiko anasema Warumi 5:8, tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu alitupenda akamtoa Yesu Kristo. Jukumu ni lako na langu kutubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya na kuachana nayo. Mimi na wewe ni watu wachafu. Mungu akatoa sadaka takatifu ili tutubu, tugeuke kwa njia mbaya na tuiamini hiyo sadaka takatifu itufanye watakatifu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu amemtoa Yesu ili uwe na uzima wa milele, na mimi pia. Sharti lazima utubu, lazima utubu, lazima ugeuke kwa njia mbaya. Maandiko yanasema hivyo. Maandiko yanasema lazima utubu. Mathayo 4, Mathayo 4 mstari wake ni wa 17. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu alisema tubuni. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya na kuamini damu ya Yesu Kristo, na kuiamini damu ya Yesu Kristo. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba.
Na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu hapendi maisha machafu, Mungu haipendi dhambi na hata ikaribisha mbinguni. Ndio maana ameweka moto wa milele na milele na milele, akionyesha hasira yake na chuki yake kwa dhambi ni ya ukamilifu. Lakini maandiko yanasema alitupenda, na akikupenda inamaanisha lazima urespond, lazima ugeuke kwa njia mbaya ndio upokee pendo lake. Waishi maisha machafu, yakiri mbele za Mungu akuondolee. La sivyo utayapoteza maisha yako, utayapoteza maisha yako milele. Mungu anataka toba,